Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweka wazi kuwa hana hofu na vitisho vya vikwazo vinavyotolewa na mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi yake, akisisitiza kuwa Rwanda itachukua hatua zozote zinazohitajika kulinda maslahi yake. Akizungumza na gazeti la Jungle Africa, Kagame amezungumzia kwa kina mzozo kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na shinikizo kutoka Ulaya na Marekani. Kagame amesisitiza kuwa hatakubali mashinikizo yanayoelekezwa kwa Rwanda kwa lengo la kuidhoofisha, akisema nchi yake inayo haki ya kujilinda dhidi ya vitisho vyovyote vya nje, ambapo mataifa ya Magharibi yanaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa Kongo, jambo ambalo Rwanda imekanusha mara kadhaa. Kauli ya Kagame inakuja wakati mvutano kati ya Rwanda na Kongo ukiendelea huku mataifa ya Magharibi yakitoa wito wa mazungumzo ya amani. Lakini licha ya hivyo, Rwanda imeendelea kusisitiza kuwa haitakubali kushinikizwa kwa njia yoyote, ikibainisha kuwa hatua zake zitalenga kulinda usalama wa taifa lake kwa gharama yoyote. Tukizungumza na mchambuzi wa masuala ya kimataifa, ameweka wazi juu ya mgogoro na kile kinachoendelea nchini Kongo na hatima yake.
Ndio,
Na kama tunavyofahamu bwana, tayari jumuiya ya SADC tayari ilishakutana nchini Tanzania na kuweza kuzungumzia ama kuweza kujaribu kupatanisha nchi ya Rwanda na Kongo.
ndio.
Wewe kama mchambuzi wa kisiasa, hili swala kwa sasa unalichukulia picha gani?
Hili swala
Ndiyo.
ninaliona kwa sasa ni lipo katika hali ambayo ni kama kizungumkuti. Ni jambo ambalo lina sintofahamu nyingi, lina sintofahamu nyingi kutokana na historia yake, lina sintofahamu nyingi kutokana na mazingira yaliyopo sasa Afrika Mashariki ya, lakini vile vile lina sintofahamu nyingi kutokana na mazingira ya ulimwengu kwa ujumla, kwa maana ya nchi zenye nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam.
Nikianza na sintofahamu ya kwanza ambayo nimesema mazingira tulionayo sasa kwa sasa Afrika Mashariki, nikiwa nazingatia kwamba Afrika Mashariki kwa sasa imekuwa haina wale viongozi ambao walikuwa wana kauli nzito na kuheshimika Afrika Mashariki yote. Nikizungumzia hapo kabla, kwa mfano miaka ya 80 ambayo tukisoma vitabu vya historia tunapata kuona nguvu za mtu kama Mwalimu Nyerere alikuwa akisimama na Afrika Mashariki kutoa ushauri fulani, wengi walipenda kuufuata kwa sababu waliamini una busara, unaleta umoja. Lakini kwa sasa kila kiongozi ana mamlaka na nchi yake, anaheshimu kile mimi na anaheshimu kile ambacho mwenzake anafanya. Sasa hii inapelekea kuwa ni kwamba kila kiongozi, kila nchi inakuwa ni fahari, hakuna wa kumsikiliza mwenzake. Umeniambia hapo kwamba wiki iliyopita kulikuwa kuna mkutano wa SADC. Ulikuwa ni mkutano mkubwa sana kwa sababu haukuwa tu wa SADC bali ulikuwa ni mkutano ambao unajumuisha SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ndiyo.
Ya, sasa hapo naangalia ulikuwa ni mkutano mzito sana, lakini kuna ambao walikuwa wameshindwa kufika moja kwa moja, akiwemo rais wa demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Naam.
Sasa kama rais anashindwa kufika kwenye mkutano mzito kiwango kile, tayari unaona kabisa kwamba kunaweza kukatokea ugumu hata kufikia maafikiano ya mwisho kwamba tufanye nini ili kutatua hili tatizo.
Ni sahihi kwa sababu nadhani alimtuma mwakilishi wake.
Alimtuma mwakilishi, ni sahihi, lakini kila kitu kina uzito wake. Kulikuwa kuna mkutano wa kwanza uliitwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, uliitishwa Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini rais wa Kongo hakuweza kuhudhuria.
Naam.
Umekuja huu mkutano mwingine ambao ni umejumuisha nchi za kusini mwa Afrika pamoja na nchi za Afrika Mashariki, lakini vile vile rais wa Kongo ameshindwa kuhudhuria na akawakilishwa.
Naam.
Sasa ukiangalia Kongo ndiyo mlengwa mkuu, Kongo ndiyo mwathirika mkuu, lakini mazingira yaliyopo Kongo ni miongoni mwa sababu ambazo nimesema hapo mwanzoni, ni mazingira ambayo yanatishia hata usalama wa serikali yenyewe, kwa maana ya tukiangalia historia katika mazingira yetu ya Afrika Mashariki, Miaka ya 90 wakati tunaelekea kwenye mauaji ya kimbari, rais wa Burundi alikuja Tanzania kwa ajili ya kufanya mkutano, lakini kwa bahati mbaya wakati anarudi akafariki, na ilikuwa ni miongoni mwa sababu kuu za mauaji ya kimbari. Hivi karibuni miaka ya 2017 kama sijakosea, Pierre Nkurunziza akiwa Tanzania, akiacha mazingira ambayo sio rafiki sana na yasiyo ya utulivu na ya kuaminika Burundi, yakatokea mapinduzi ambayo baadaye hayakufanikiwa. Sasa ukija sasa, hali inaonekana kwamba Kongo kumekuwa na uaminifu mdogo kiasi cha kuondoa ile hali ya rais kujiamini na kuweza kutoka nje ya nchi ili kwenda kutafuta suluhisho linaloweza kusaidia kuleta amani mashariki mwa Kongo. Sasa ukiangalia hiyo inakuwa ni sababu ya pili. Sababu ya kwanza nimesema kwamba kuna kila kiongozi kujiona yeye ni fahari, hawezi kumsikiliza mwenzake, anaweza akachukua maamuzi upande wake.
Ndio.
Lakini ndani ya Kongo yenyewe kumekuwa na hali ya kuhisi kusalitiana kwa sababu ya mizizi ambayo imejengwa miaka na miaka kutokana na makabila yetu.
Sawa sawa.
Sasa hii nadhani ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mgogoro kweli uwe na sintofahamu.
Unaamini kwamba pengine rais wa Kongo angeweza kufika kwenye kikao kile cha SADC pamoja na Afrika Mashariki, ingeweza kuzaa matunda kwenye maafikiano?
Ninaamini hata kama isingeweza kuzaa matunda kwa kiwango cha moja kwa moja kwa 100%, lakini ingekuwa na hatua kubwa. Ingelikuwa na hatua kubwa kwa sababu unajua watu wawili wazima, watu wawili walioaminika katika nchi wanapoamua kukutana na tena wanaonekana ni watu ambao kwa Kiingereza tunasema ni hostile, watu ambao wanaonekana kuwa na uadui. Kila mmoja anaweza, Waswahili tunasema anaweza akatema nyongo ili tujue au ili wenzao wajue wanaanzia wapi kulitatua hili tatizo. Sasa inapotokea mmoja hajahudhuria mwingine amehudhuria, hatuwezi kutatua tatizo kwa kuangalia upande mmoja.
Jumuiya za Marekani pamoja na Ulaya zinashtumu Rwanda au zinaihisi Rwanda kwamba ndiyo chanzo cha mgogoro huu. Wewe kwa upande wako kama mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa unalitazamaje hili?
Mimi kwa mtazamo wangu nikiangalia hili bado ninarudi pale pale nilipoanzia kwamba ni mwendelezo wa sintofahamu. Kwa sababu hizi jumuiya ni miongoni mwa nchi ambayo ni jumuiya, ukiangalia NATO kwa maana inazoongozwa na Marekani, ukija kuangalia Umoja wa Ulaya na nchi zake zilizomo, ukiangalia katika uhalisia ndio nchi ambazo zinanufaika sana na madini yanayopatikana mashariki mwa Kongo. Ndio nchi zinazonufaika zaidi na madini yanayopatikana mashariki mwa Kongo. Licha ya vita kuendelea namna hii, bado bidhaa ambazo zinazalishwa kutokana na madini yale yanayopatikana mashariki mwa Kongo zinaendelea kuzalishwa kwa wingi. Madini hayo yanawafikiaje hali ya kuwa katika machimbo ya madini husika wapo watu ambao wao wanawapinga kwenye vyombo vya habari? Sasa kwa nini nasema inakuwa ni kizungumkuti au sintofahamu? Ninamaanisha kwamba huenda kwenye vyombo vya habari wana uwezo wa kutamka kisiasa kwamba tunawapinga hawa watu, lakini kiuhalisia huenda kuna matendo yanayofanyika kuunga mkono migogoro hii iendelee ili iweze kuwanufaisha wao. Ni vita gani inakaa zaidi ya miaka 50 bila kusuluhishwa? Hata Korea Kaskazini na Korea Kusini tunatambua mpaka sasa wapo katika hali ya vita, lakini hawapigani.
Vita baridi.
Ni vita baridi. Ukija kuangalia Mashariki ya Kati pia vita inazuka miezi mingapi, siku ngapi? Mfano sasa hivi imezuka miezi 15, lakini bado imesimamishwa. Mambo mengine yanaendelea, majadiliano yanaendelea. Kwa nini si Kongo? Kwa nini si mashariki ya Kongo? Kwa hiyo mnauliza kuhusu hizi nchi zilizoendelea, huenda ni mchezo ule ule wa kutufumba macho, tuamini kwamba wao wanapinga, lakini katika uhalisia wake silioni hili moja kwa moja, kwa sababu huenda kuna uwezekano mkubwa sana wa kinachoendelea mashariki mwa Kongo kinawanufaisha. Sababu ukiangalia, tukijaribu kuangalia historia na mzizi wa shida hii, inaanzia mbali sana na inawahusisha wao moja kwa moja. Inawahusisha wao moja kwa moja. Ni vita ya kikabila ambao makabila na tofauti za kikabila ziliimarishwa sana kipindi cha ukoloni na hata baada ya ukoloni. Kwenye kipindi cha vita baridi tumesoma vitabu vingi, tumetambua namna gani nchi za magharibi hususan Ufaransa ilivyoshiriki moja kwa moja katika kusababisha vita ya kimbari Rwanda.
Ya, silaha zilishushwa, zikasambazwa. Kwa ni vitu ambavyo kusema kweli mpaka sasa hivi tunaona kabisa ni namna gani hii shida imekuwepo ya kihistoria, inawahusisha nchi za magharibi, inatuhusisha Waafrika wenyewe kuweza kutambua, kutokutambua shida ni nini. Na bahati mbaya ni kwamba tayari tumeshabeba chuki, kwa sababu hata ukiangalia video zinazotumwa kwetu katika mitandao ya kijamii ni mauaji ya kikatili, watu wanauawa kwa mapanga, kitu ambacho yeyote akiona mzazi wake au ndugu yake au mtu wa kabila lake ameuawa kwa namna hiyo, atadumu nayo kifuani na yes, hawezi kukubali na atadumu nayo kifuani na baadaye kuweza kulipa kisasi.
Chuki. Sawa sawa. Sasa labda tukimalizia, kama mshauri, kama mfuatiliaji wa masuala haya ya kimataifa, unaweza ukatoa ushauri gani kama ukipata nafasi leo hii ya kukutana na rais wa Kongo pamoja na rais wa Rwanda, lakini pia na viongozi wa waasi, unaweza ukatoa ushauri gani ili kuweza kufikia tamati wa mzozo huu?
Ndio. Ndio. Kwa sasa nadhani ni kwamba tunatakiwa tutambue kitu kimoja ambacho tulitakiwa viongozi wetu wa awali, viongozi wetu wa kwanza waliotupigania uhuru walitaka kujenga Afrika iliyo moja. Walitaka kujenga Afrika ambayo Mwafrika mmoja anamthamini Mwafrika mwenzake bila kujua asili yake, bila kujali rangi yake, uwezo wake na vitu vinginevyo.
Ndio, ndio.
Naligusia hili kwa nini? Ni kwa sababu ukiangalia hili kundi la waasi la M23 ambalo lina nguvu pale Kongo, wenyewe wanajitambulisha kwamba ni jamii ya Watusi wenye asili ya Kongo, mashariki mwa Kongo, ambao hawapewi thamani inayostahili Kongo. Kwa hiyo wanaamua kutumia silaha.
Kongo, samahani kidogo, samahani.